Timu ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu imeibuka na ushindi mzito sana usiku huu. Kabla ya uchaguzi huwa anapendekezwa mwenyekiti wa kikao cha uchaguzi miongoni mwa wajumbe. Hiyo ni kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo pande zote mbili hupendekeza jina la mwenyekiti, halafu wajumbe wanayapigia kura majina hayo. Atakayepata kura nyingi ndiyo atakuwa mwenyekiti wa kikao cha uchaguzi. Nao Mwakajoka kutoka timu ya Lissu ameshinda kuwa mwenyekiti wa kikao cha uchaguzi. Huu ni ushindi mkubwa sana kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Unaambiwa wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Mwenyekiti wa kikao cha uchaguzi Mwakajoka ambaye anatokea katika timu ya Tundu Antipas Lissu ametoa maagizo mazito sana, ambapo amesema mjumbe haruhusiwi kupiga picha karatasi ya kura akishapiga kura. Karatasi lolote la kura litakalopatikana lina alama yoyote, kura itahesabika imeharibika. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi utakuwa ulikutana na habari hizi ambazo zilikuwa zinasambaa kwa kasi sana. Timu ya Mheshimiwa Freeman Mbowe imeahidi kuwalipa wajumbe pesa nyingi sana endapo wangemchagua Mheshimiwa Freeman Mbowe, na iliwapa maagizo mazito kwamba mjumbe akipiga kura basi aipige picha kura yake au aweke alama kwenye kura atakayoipiga ili apewe zawadi. Sasa mwenyekiti wa kikao cha uchaguzi kutokea timu Lissu amepiga marufuku kupiga picha kura au kuweka alama yoyote kwenye kura, na ukigundulika umeweka alama kwenye kura yako, basi kura hiyo itahesabika kama imeharibika. Kwa ambao hamjui, ukiwa mgombea mtu wako akapendekezwa kuwa mwenyekiti wa uchaguzi akishinda, basi unakuwa na nafasi kubwa ya wewe kushinda. Jambo lingine, kama endapo ikitokea wagombea wakapigiwa kura na zikafungana, basi mwenyekiti wa uchaguzi atapiga kura ya turufu kwa mgombea ambaye anamtaka. Kwa hiyo atakayempa ndo atakuwa mshindi.